Wananchi, wananchi, daima mbele, daima mbele. Tunapiga wapi? Watatafuta wenyewe kichwa kipi, nasema. Bwana wananchi, mimi nimepewa jukumu dogo sana, na kwa sababu nilikuwa niko kwa pilika nyingine nikawaona mlivyokuja kwa wingi hapa. Tulia basi. Nikasema haiwezekani, haiwezekani wananchi mmejitokeza. Hebu mwacheni, mwacheni, mwacheni. Mwacheni, ndio raha za kwa mwananchi hizo. Hii timu ya wananchi bwana, si ndio? Ndio maana tunasema daima haturudi nyuma sisi. Sasa nimepita nikasema wananchi wamejitokeza kwa wingi, siwezi kuwaacha hivi hivi, lazima na mimi nije niwasalimie. Kwa hiyo kwanza nawapa salamu, alafu la pili, hizo salamu zilikuwa za kwangu. Salamu za pili zatoka kwa Mwamba. Mwamba gani? Mwamba gani? Baba engineer yuko Brazil. Na ukimwona engineer anasafiri safiri hivi, ogopa sana. Ukimwona jamaa anasafiri hivi, muogope. Manake kuna mambo makubwa na mazuri yanakuja. Lakini tunaanza tarehe 12 wananchi, si ndio? Nimeona wanaanza kutamba huko, sijui tiketi wako asilimia ngapi, tunajua zile namba zao, si ndio? Hawana maajabu, au sio? Sikio alizidi kichwa. Wale si watoto wetu, tukawaoneshe uwanjani tarehe 12. Sisi hatuna gap pale uwanjani, si ndio? Tunanunua zote, tunajaza na kingine, na tutaweka skrini nyingine kubwa zaidi ya hii. Shamba la bibi na nje na mtaa mzima wa Temeke. Watatujua zaidi tarehe 16. Eba wananchi, viongozi wenu tumefanya kazi kubwa, tumewaletea watu wenye uwezo kuliko ambao mmewahi kuona hapa Tanzania. Zamani tulikuwa tunaye mzee Sunday Manara, alikuwa anaitwa kompyuta, si ndio? Sasa hivi tuna mtu ana akili mnemba, AI, anaitwa nani? Doumbia. Nani? Mohamed Doumbia. Alafu kuna mtu mmoja Mtanzania baba, wakapiga kelele, wakasemaje? Wamesema vipi? Akafanya nini? Sasa zile kelele zote zile, anaondoka anaondoka aondoke, walikuwa wanafanya nini? Wanaogopa. Sasa tukamuongezea nguvu. Doumbia una lasimu, lasimu bwana, lasimu. Hebu alafu kuna jitu kama tembo. Tembo, mnamjua tembo? Nani? Tembo huyo. Si mliona pale Kigali mambo aliyofanya? Kapiga mikasi. Alafu nyinyi mmezoea kumuona Baka na Jobu na Mwamnyeto. Kuna mwamba mwingine Asinke. Tunasubiri nini wananchi? Lakini niwape siri. Niwape siri. Mwaka jana sisi tumechukua mengi matano ya Tanzania hii. Tumechukua yote, si ndio?
Maana yake hakuna ambaye anatutisha hapa. Tunataka twende wapi? Wapi? Tunaanza tarehe 12. Alafu tarehe 16 tunaongeza kidogo tu. Kidogo tu tunaongeza 16. Tunaenda kumalizia wapi? Angola. Tunaanza shughuli yetu. Wananchi, mwaka huu tumesema tunarudi kwa Mkapa. Kwa nini? Kwa Mkapa, ili kila mechi kila mwana Yanga awepo pale, tujaze kila gemu. Tunaanza kujaza tarehe 12. Daima mbele, daima mbele. Baba, mimi nimeambiwa niwasalimie, nimewasalimia. Salamu zangu zimefika. Salamu za rais wenu pia nimezifikisha. Anawaambia atawaona tarehe 12.